Fiesta
Eh? Hey, hey, Barbara.
Mambo.
Mambo yaani shwari.
walivyokufurahia.
Happy New Year.
Karibu, karibu. Uanze kwa kutupatia hata mistari miwili mitatu yani.
Nimeacha kuimba.
Umeacha kuimba?
Ah, hujaacha kuimba.
Karibu sana ise.
Hujaacha kuimba.
Barbara.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Yeah.
Ungetubariki hata na mistari miwili midogo tu.
Leo tuzungumze.
Ah, mwenzangu.
Kagoma.
Umegoma. Umekuwa sugu.
Leo tunazungumza.
Ah, basi karibu sana.
Asante sana.
Lakini najua utatubariki kidogo bwana. Watu watajua, yani at least.
Yeah.
Acha tumpe mzuka.
Leo tuzungumze zaidi.
Yeah.
Tumpe mzuka.
Karibu sana yani.
Asante.
Yani honor kubwa sana. Tuko na mtu mashuhuri, sio maarufu, umesema ni sio maarufu eh, ni mashuhuri.
Sio maarufu, mashuhuri.
Okay, sawa, asante sana.
Kuna tofauti hapo?
Popular.
Yes.
Kuna tofauti ya famous na popular.
Yeah.
Ah, famous na popular. Okay, nimeelewa.
Mashuhuri, not maarufu.
Nimeelewa.
Yeah.
Nice one. Okay, tuanze na majina.
Unaweza kuwa famous kwa kitu chochote, lakini huwezi kuwa popular kwa kitu negative.
Yeah. But popular, very true.
Sawa sawa sawa. Karibu sana ise.
Unakuwa infamous, kwa hiyo negative.
Yeah.
Tuende kwenye majina.
Yeah.
Sawa, I mean tumeanza Mr. Too, Too Proud, Sugu, Real Taita, Real Jongwe.
Jongwe.
Yeah, nafikiri kuna wengine pia tumesahau.
Hu Jintao.
Ui, unaona sasa.
Okay.
Okay, tuanze short history ya majina na vile zinavyoelekea.
Ah, ni longevity. Ni longevity tu.
Aha.
Kudumu kwa muda mrefu, kusustain kwa muda mrefu.
Yeah.
Huwezi kukaa muda mrefu bila kubadilika badilika.
Yeah.
Na katika vitu vinavyobadilika badilika ni pamoja na majina.
Usizoeleke.
Lakini majina yanaumba, unajua.
Yeah, of course.
Yeah, sasa nini ambacho ndio kinaleta?
Na kama majina yangu mimi situngi tu, mengi yanatokea kutokana na mazingira.
Yeah. Okay.
Sugu wakati wa mapambano, kupambana na muziki, kupambana ya maisha.
Ndio. Yeah. Too Proud.
Too Proud wakati wa kutoka na ile hali ya kwamba I can do it, I'm going to do it, I'm too proud.
Mr. Two.
Mr. Two kama pale huko albamu ya tatu ya ngapi sasa unaanza kuwa Mr. Kutoka Too Proud Young, Mr. kidogo unakomaa unakuwa Sugu.
Taita.
Taita.
Twende.
Yeah.
Taita. Why Taita?
Taita kwa sababu ni Taita.
Taita manake nini?
Taita ni hadhi.
Okay.
Ni hadhi.
Hadhi ya nini?
Hadhi fulani. Unakuta ukienda hata kule vijijini kama Tukuyu kule kwetu, unakuta mzee wa Kinyakyusa mstaafu anapita na stout yake, nyumba nzuri, vigae nini, ana ng'ombe pale wa maziwa na kila kitu, anaheshimika. Sema hawa ndio mataita wa kijiji.
Taita je ni yeah.
Mtaani unakuta mdingi fulani ametulia pale, kila kitu kiko sawa sawa, watoto wako mtaani nini, nasema bwana, hawa ndio mataita wa mtaa.
Ah. Mataita.
Kwa hiyo Taita ni slang.
Taita ni kilugha. Ni slang. Okay.
Don, yani Taita ni kama Don.
Don. Okay. Jongwe, real Jongwe.
Jongwe ni jogoo aliyekomaa.
Ala.
Yeah.
Okay.
Yeah, Jongwe ni jogoo aliyekomaa.
Okay.
Ili liko zaidi kwenye siasa.
All right.
Yeah, ili liko zaidi kwenye siasa zaidi kuliko music.
Turudi kwenye siasa, bodo hapo umepagusa vizuri sana. Umedumu kwenye siasa ambao nilikuwa wasanii wa kwanza, semi ndio wa kwanza, lakini wale wa kwanza ambao ulitoka kutoka sanaa ukaingia kwenye siasa.
Msanii wa kwanza wa hip hop duniani kuingia kwenye bunge la nchi yake. Bunge la nchi, sio bunge la chuo.
Okay, sawa. La nchi yani.
La nchi, la taifa.
Uliwaandikia Guinness Records waweke kwenye memory yao?
They gotta do their job, I think, not me.
Ni kweli eh? Ni kweli, lakini wanahitaji facts hizo, unajua eh?
Yeah. Si
Sometimes
Yeah.
ndo kama hivi tunazi highlight sasa.
inabidi sometimes kuna
Unazi highlight wa
Ndio maana tuko
umuhimu wa kufanya mwenyewe.
kusema ndio ni kweli.
kwenye National TV hapa tuna highlight,
Yeah, kabisa ni vizuri
Sawa sawa.
tunakumbushana.
sana. Na pia umri wakati ule.
Wa kwanza duniani Jongwe, wa pili anaitwa Leroy, alikuwa Poland, wa tatu Professor J, yeah, kwa hip hop.
Yeah. Yeah. Okay. All right. Yeah. Na pia umri. Nini haswa ilikuwa ndo msukumo wa kwanza kufanya uiache mziki uingie kwenye siasa? Formally, kwa sababu unaweza kusema pia mziki wako ulikuwa na siasa, lakini wewe.
Mziki sijaacha, lakini formally ni kuona tu kwamba nchi naenda hivi, kumbe na mimi I need this, nani hii nafasi ya kutoa na mimi mawazo yangu. Nimetoa mawazo yangu kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, social justice, police brutality na vyovyote utakavyosema. Nimeshaimba kwenye mziki wangu toka wakati naanza, toka ni wapi tunakwenda, barua ya wazi kwa rais nimwandikia Mkapa. Kwa hiyo ikafika mahali nimekuwa, mziki wangu umekuwa na mimi mwenyewe nimekuwa, na nikaona kwamba nibadilishe tu Jukwaa kupeleka ujumbe wa kutetea jamii, wa kuongelea masuala ya watu.
Ni kweli.
Yeah.
Na wakati ulikuwa una
Kwa hiyo nikahamisha jukwaa kutoka jukwaa la mziki kwenda jukwaa la siasa. Nikatanua, sikuhamisha, nilitanua jukwaa kwa sababu I'm still doing music. Bado nafanya mziki.
Wakati ulikuwa hata unatoa hoja zako bungeni, ulikuwa unazitoa kwenye style tofauti kabisa. Sio vile tulikuwa tumezoea. Either ulikuwa unatoa kwa ucheshi zaidi, either unatoa kamba unatoa kisanii, either yani, lakini message inakuwa sent. Na ulikuwa na mambo yako.
Yeah.
Nini ambayo ilifanya utoe hoja zako hivyo na sio ile kwenye ile naweza kusema taratibu ambayo tulikuwa tumezoea, ile ya kimamlaka zaidi, nikimaanisha ya kiserikali?
Nafikiri ndio kila mtu anampa mtu namna yake ya kudeliver karama alizompa. Kwa hiyo yeah, mimi nilichofanya mimi kuwa bungeni, sikutaka kujaribu kuwa Mbowe au Dr. Slaa au ku sound some nice politician, sounding good kwenye nani. Niliamua tu kwamba I'll be me. Maadamu watu wamenichagua mimi nikiwa msanii wa hip hop, basi nitabaki na characteristic ile ile, ili mradi tu sivunje heshima.
Unakubali ulileta usugu bungeni mpaka walikuwa wanakutoa kwa fujo, wanakwambia Joseph Mbilinyi, mheshimiwa, kaa chini, unaleta fujo. Ilikuwa part of the plan.
Ah, no, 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 no. Ile mimi sijawahi kuleta fujo bungeni hata siku moja.
Walikuwa wanakutoa kwa nini sasa?
Kwa hoja unafanya vitu ambavyo wanaona kwamba si unajua hapo katikati mambo yalivurugika sana, mitama bungeni nini, civilization iliondoka ndani ya bunge. Kwa hiyo ndio akawa matokeo ya vile vitu vyote, lakini bunge lingekuwa civilized, watu tuendelee kusikilizana, hoja bini hoja, kulikuwa kuna haja ya kufukuzana, kulikuwa na haja ya kufungiana, sijui mtu ananyanyuka tu na kufungia mwaka mzima bila kujali kwamba umechaguliwa na watu wengi. Mtu mmoja tu ananyanyuka anakuambia mwaka mzima usije bungeni. That was not good.
Okay. Tuende sasa hapo hapo, tunaendelea kwenye siasa. Miaka hiyo ambayo uliodumu kwenye siasa, kuwa mbunge wa Mbeya miaka 10.
Miaka 10. Actually nimesikia kwenye ile nani amesema kuanzia 2015. Actually ni kuanzia 2010. Yeah, 10 years in a house.
2010. Kumradhi.
Yeah.
Miaka 10, muongo mzima, hiyo ni fantastic. Niambie vitu vitatu uliofanyia.
Actually itakiwa 15 kama wasingebutua.
Tunafika hapo, tunapo twende kwenye 10 ambao ndio ile tuliyaona.
Okay.
Ulikuwepo pale physically.
Yeah.
Vitu vitatu ulifanyia watu wa Mbeya. Vitatu tu, najua unaweza kuwa vingi, unaweza kuwa vichache, lakini vitatu ambayo imeacha alama ya kwako ambao mtu anaweza akiangalia miaka na miaka atasema Sugu.
Yani kwamba kwa nini hawanisahau? Labda unachotaka kusema ni kwa nini Mbeya hawakusahau.
Sawa.
Yeah, vitu vitatu. Kwanza